Sana kuweza kutufungulia jaramba hili la kimichezo.
Haya, moja kwa moja bila kupoteza wakati, mimi naanzia na kule Misri. Yes, kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya jana baada ya kwanza ya kufika kule na kufanya mazoezi yao kuendelea kupashapasha msuli, kwa siku ya jana wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ismailia ya kule Misri na matokeo yakihusika moya moya, Yani inabidi tu useme 1-1 ikihusika.
Moja. Moja moja. Wahid wahid.
Au moja kwa Okrah.
Yes, Okrah akihusika naye akitupia. Kama ambavyo mnafahamu mchezaji huyu ni yule ambaye amesajiliwa sio siku nyingi sana na tayari ameshaanza kuonyesha cheche zake. Lakini tusimalize uhondo wote, twende tukaungane na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, tufahamu kile ambacho kinaendelea huko na mambo mengi zaidi kuhusiana na Simba.
Nafahamu shauku ni kubwa ya wanasimba kufahamu maendeleo ya timu yao kwa sababu timu yao iko mbali na upeo wa macho yao. Kwa hiyo kila wakati wanahitaji kupata taarifa kuhusiana na maendeleo ya timu yao. Nami niwajuze tu ya kwamba maendeleo ya timu yetu yanaendelea vizuri hapa Misri. Kambi inazidi kuimarika, inazidi kunoga siku hadi siku, na hii leo tumewapokea wachezaji wetu watano ambao wamewasili alfajiri ya leo na sasa wamepumzika. Hapa namzungumzia beki bora kuwahi kutokea Tanzania, beki bora wa msimu uliopita Henock Inonga amewasili, Moses Phiri, Moses Magoli vile vile amewasili, Nasor Kapama yupo hapa amewasili, Tadeo Lwanga alkadhalika amewasili, pamoja na Peter Banda Afcon Doctor naye pia amewasili. Manake ni kwamba kambi yetu sasa inazidi kuimarika. Lakini jana tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Ismailia, ya timu kubwa na kongwe hapa Misri, mchezo ukipigwa katika dimba la Ismailia, Ismailia Stadium, na mchezo ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Ulikuwa ni mchezo wa kirafiki wa kimazoezi, yani training match, na ni mchezo ambao kocha wetu mtaalam Zoran Maki aliupendekeza ili apate fursa ya kuwatazama kwa jicho pevu vijana wake. Kwa hiyo tumecheza mchezo ule na matokeo yakawa ni sare ya bao 1-1, goli letu likifungwa na Augustine Okrah, usajili mpya kutoka Ghana, na mwalimu ameona kitu kwenye mechi ile ambapo anakwenda kufanyia kazi zaidi kwenye mazoezi ambayo yataanza leo. Lakini muhimu zaidi kwa wanasimba ambacho wanapaswa kuelewa kupitia Sports Arena hii ya kwamba muhimu kwenye mchezo wa jana haikuwa matokeo, muhimu ilikuwa ni mechi yenyewe husika. Nimeona watu wengi wamebeza kwamba Ismailia wamecheza mchezo juzi dhidi ya Future Star, haisingewezekana kucheza mechi tena jana dhidi ya Simba. Niseme tu ni upeo mdogo wa watu wanaoshabikia mpira. Na kucheza mchezo wa kimashindano kwa mfano juzi, kesho yake unaweza kucheza mchezo wa kirafiki kwa wale wachezaji ambao hawakushiriki mchezo ule wa kimashindano na wale wachezaji ambao walipata nafasi kidogo ya kucheza, wale wote huwa wanacheza mchezo kesho yake. Hii huwa ni maalum kwa ajili ya kutengeneza fitness ya timu nzima, kwa sababu wale ambao wamecheza mchezo juzi, fitness yao inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo wale ambao hawakucheza mchezo fitness yao inakuwa iko chini. Kwa hiyo walimu wataalamu, walimu wanaofahamu, mara nyingi wanacheza mchezo mwingine kesho yake kwa wale wengine, ili na wenyewe kupandisha fitness yao. Lengo ni kufanya timu nzima iwe na fitness ya kufanana. Kwa hiyo jana tukacheza nao mchezo huo wa kirafiki ambao ulikuwa ni mchezo muhimu sana kwetu Simba, na muhimu wa mchezo huo haikuwa matokeo, ilikuwa ni kuangalia wapi tulipo, wapi tunakwenda. Kumbuka tumefanya mazoezi kwa muda wa siku 3 pekee, kwa hiyo mwalimu alitaka kuangalia wapi amefikia na wapi anahitaji kuelekea. Na mchezo wa jana wachezaji wetu wote 17 wamecheza, kwa maana walianza wale 11 wa kwanza, baadaye akafanya mabadiliko kwenye kila nafasi, akatoka Shomari Kapombe akaingia Israel Patrick Mwenda, akatoka Beno Kakolanya akaingia Ali Salim, baadaye akatoka John Bocco akaingia Chris Mugalu, akatoka Habib Kiombo akaingia Meddie Kagere, akatoka Sako akaingia Victor Akpan. Kwa ni mchezo ambao watu wote jana walicheza, mwalimu akihitaji kuangalia wapi amefikia. Yote kwa yote niseme tu kwamba kikosi chetu kinaendelea vizuri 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 kweli kweli.
Yes.
Sasa huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed akielezea Kinagobaga kile ambacho kinaendelea huko Misri. Lakini mara baada ya kutupia sasa, Moya ameanza vizuri na ni mechi hiyo ya kujipima ubavu. Mchezaji mwenyewe Okrah anasemaje sasa?
Actually, first of all, I would like to thank coach for giving me this opportunity to play, and I'm very grateful to score my first goal for Simba FC. So I think this is my first game. I think I need to improve more and score more for my fans of Simba. It was a good test for us to know our level of this preparation. So I just we are hoping to do more. But it wasn't bad. It was a good test. So we are just hoping to give our best in every game. Of course, like I always do. I think coach told me to come more inside. So I think it was a decision from the coach, and I'm very grateful that he said I should come more inside. So I think it helped me to, the moment the ball was coming out, I told him to leave the ball, so he left it and I shoot.
Ni Augustine Okrah huyo akibainisha kwamba huu ni mchezo wangu wa kwanza, nadhani natakiwa kuimarika zaidi na kufunga zaidi kwa ajili ya mashabiki zangu wa Simba, na mambo mengine ya kiufundi hapo ameyabainisha. Takuja hapa kwa hapa wachambuzi kuweza kubainisha.